Ukiwa upande wa Bwana utashinda. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 15:1 na 2.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni, ee Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkitafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Atawaacha ninyi. And the spirit of the Lord and the spirit of the God come upon Azariah, the son of Oded, went out and meet Asa and said unto him, Hi, hear me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you, well, he will be with him. And if you seek him, he will be found of you. But if you forsake him, he will forsake you. Hallelujah. Lord is together with you when you are together with the Lord. Hallelujah. Na jambo hili ni jambo ambalo nataka kusisitiza sana kwamba Mungu alikutafuta mara ya kwanza na alikutolea dhabihu ambayo ndiyo Kristo Yesu mwana wa pendo lake ili akupate, na yote aliyemwamini Mungu akampata na akampea cheti cha kuwa mwana wa ufalme wake. Lakini chaguo lako kuendelea kubaki katika Bwana. Nimetaja mambo ya Yusufu. Yusufu angekuwa upande wa Mungu akiwa chini ya babake Yakobo, lakini tunamuona Yusufu katika nchi ya utumwa akiwa mtumwa kwa Potifa, akidhihirisha kwamba ako upande wa Mungu. Na mwanzo ameuzwa utumwani na ameuzwa na ndugu zake. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna watu wanapoingia kwa tatizo wanamuasi Mungu. Kuna watu wanapoingia kwa majaribio wanamuasi Mungu. Na kuna watu ambapo wanapoingia kwa mavuno wanamuasi Mungu, na wanapoingia kwa mambo mema wanamsahau Mungu. Lakini Yusufu hakumuasi Mungu, pamoja na kuwa alikuwa kwa jaribio la kuwa mtumwa, na ni utumwa ambaye ameubebeshwa na ndugu zake, wakamula hela. Haleluya! Kwa hivyo alikuwa na mengi sana ya kuwasa na kujitia huzuni na kumsahau Mungu, ambaki akijihurumia. Sijui kwa nini Wakristo tunabaki kujihurumia ile hali Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Halo? Inadhihirisha kana kwamba sisi tunaweza kujiokoa ama tunaweza kujitafutia kitu chochote cha kubadilisha maisha yetu. Nataka kuambia kwamba waliotutangulia na walioshinda ni wale hawakujihurumia wala hawakuhuzunika, walikaa upande wa Mungu kwa majira yote, kwa wakati wote. Walimhitaji Mungu, walimuita Mungu, walimkiri Mungu. Haleluya! Angalia Yusufu anamwambia mke wa Potifa, niko upande wa Mungu wala siwezi nikamuasi. Akamwambia basi ikiwa sio hivyo nami nitakutia ndani. Na akatenda kile kitendo kwa ukamilifu kabisa, na wale watu walikuja hawakumsikiza Yusufu wala hawakutaka kumuona, na akatiwa gerezani. Haleluya! Lakini alipoenda gerezani aliendelea kukaa upande wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Nimekuja kukuambia kauli yako itafanya uenee katika njia za Bwana. Ikiwa utakata kauli, ukaa upande wa Mungu wakati wote, na wewe utaenea, na Mungu atakufungulia milango ya ushindi na utashinda maadui wako. Ushindi upatikani na waoga. Ushindi upatikani na watu wanaojihurumia na kukaa kwa huzuni. Ushindi unapatikana na watu wanaosema hakujalishi nini inaendelea, lakini Mungu ni Baba, ni Bwana, ni Mwokozi, sitamwaibisha. Hey! You need to stand. Lazima ukate kauli. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima ukate kauli na uamue kumdhihirisha Mungu katika wakati wote. In all seasons you need to confess That Lord is your savior. Lord will be with you if you keep contact and walk with God. It's your choice. Hallelujah. Bwana atakuwa na wewe ikiwa utaamua kukaa na Bwana. First Samuel chapter 16 verse 17.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 17. Basi Sauli akawaambia,
7, 7. Nafikiri 7, I think. 7.
lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Yeah.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo,
Bwana angalii kama binadamu angaliapo. Hapa ni wakati ule Samueli ameenda kumulilia, kumuinua Daudi, na kwa hivyo alikuwa akiangalia kulingana na vile.
maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Ndiyo Bwana utasama moyo. Bwana Yesu ainuliwe. Asubuhi nikifunza nimeongea mambo hayo ya moyo. Bwana Yesu ainuliwe. Na Mungu ako interested sana na moyo wako. Ukikaa upande wa Mungu na ukikata kauli kulipia gharama za kukaa upande wa Mungu, kama vile Mungu alilipia gharama za kutoa kwa laana. Halo? Na kwa hivyo na wewe unalipa gharama za kukaa upande wa Mungu. Unaamua, mimi maisha yangu kuanzia leo nakaa upande wa Mungu. Ninaacha yote yasiyompendeza na ninawezeshwa na Roho msaidizi kukaa upande wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana utasama moyo. Hiyo ndio ujumbe. Bwana utasama moyo na nia. Mungu anajua nia yangu, Mungu anajua nia yako. Hata ulipo kanisani hivi, Mungu anajua nia yako.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua kile unaenda kufanya baada ya ibada hii. Mungu anajua vikao utakavyokaa vitamtukuza ama vitamtukuza. Lakini nimekuja kukuambia, kata kauli leo, umpe Mungu kipao mbele. Useme nayapenda yale, lakini sasa sababu nataka kumpa Mungu wangu kipao mbele na yaacha. Sio sababu napenda kuyaacha, lakini kwa sababu nampenda Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna watu baada ya kuokoka wali expect kwamba majaribu yatawaona yatoroke, kwa hivyo hawatakuwa na majaribu.
Amina.
Nataka kuambia baada ya kuokoka majaribu yanakuja, na tena yanakuja yakiwa yamebebana, na unastahili uyashinde. Na kitabu cha Revelation chapter 12 inatuambia, chapter 2 verse 12 inatuambia tutashinda kwa damu na kwa ushuhuda. So you keep testifying the grace of the Lord upon you. Unahifadhi ushuhuda, unahifadhi kushuhudia. Kwa nini? Kwa kutunza uhusiano wako na Mungu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Mungu anatazama moyo, Mungu anatazama nia, Mungu anakujua hata usiposema anakuelewa.
Amina.
Angalia kitabu cha First King chapter 8 verse 39.
Wafalme wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 39. Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kadiri ya njia zake,
Kadri ya njia zake.
wewe ujuae moyo wake.
Hallelujah. Then hear thou in heaven their dwelling place, and forgive and do and give to every man according to his ways, whose heart thou knowest, for thou, even thou only knowing the heart all the children of all the children of man. Anajua mioyo ya watu wote wa dunia. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu anatambua mawazo, anatambua nia, anatambua kile unaenda kufanya next stage, anatambua jinsi utakavyojibu. Na unajua nimekuja kuogopa majibu, na Biblia inasema Unapoulizwa jambo usiwe mwepesi wa kujibu, bali kuwa mwepesi wa kusikiliza. Na nimekuja kuogopa. Sijui kama unafahamu kwamba kuna pepo ufuatane na majibu yako kwa siku mzima. Unaweza kuwa umenoga sehemu zingine zote, lakini umeanguka kwa majibu. Na ni vizuri mfahamu kwamba hii ni mitihani ambayo tumekuwa tukianguka, especially ya maswali ya watoto wetu. You just jibu aondoke hapo. Mam, baba yangu uliniambia na kuanga wapi? Si nikwambia baba yako alikufa? Ndio kesho sikawahi ulizwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna maswali mengi sana tunajibu for the sake ya kuondoka ili tuwe huru, lakini naye shetani ana file ili aweze kustaki, maana maandiko inasema ametupwa chini ule mstaki katika kitabu cha Hezekia, ametupwa chini ule mstaki wa ndugu. Mstaki anatafuta huku na huku kama simba aliye njaa, akitafuta nani atatambudha. Sasa hiyo ni Kiswahili, simuombeange pastor. Haleluya. Atatambudha, simseme atamesa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kitu ambacho siogopi ni kwamba isipokuwa lugha ya mama, hizi lugha zingine zote naongea ni za neema, na kwa hivyo sihofii kuwa uko hapo umesoma sana ama nini. Hainitishi mimi. Haleluya. Mungu aliniangalia akaona nastahili, na kwa hivyo huwa natoa yangu nikiwa niko serious na wala sina dhamiri ambayo inanishuku kwamba hujatoa vile ilivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kile ninachojali ni kwamba ushike kile nasema, usipoteze kile nasema. Najaribu kabisa kuweka, hata naweka hapo mother tongue na nini, zote zinaiskoroga ndiposa uelewe kile nasema. Bwana Yesu ainuliwe. Na saa zingine naweza kusikia kisungu inakuja ambao iko juu sana, na kwa hivyo naweza i-reduce kidogo ndiposa upate kusikia, sababu naweza tumiwa itoke ile yenyewe utasikia. Bwana Yesu ainuliwe. Si upigie Yesu makofi. Mustaki wetu anafuata majibu yako, na mstaki wetu anafuata majibu baada ya wewe kuulizwa. Na kuna mitihani kama hiyo. Kuna dada atatembea kwako na anakuja nikwambia, mimi nimekuja sababu nilikuwa nataka kukuuliza. Saa ile nabii anakuanga akifanya, unastahili mjibu. Kama unajua mambo ya kinabii ama unaelewa hiyo swali, mwambie inakuanga hivi na hivi. Na kama uelewi mwambie, naomba tafadhali uende kwa so and so sababu mimi sielewi mambo ya kinabii. Lakini kuna watu wanaamini wanajua kila kitu, na kwa hivyo wanampea shetani fursa nzuri ya kukamata anga zao. Wakati ule tunaona tukifungulisha anga, watu wakuangu wameshikwa na sehemu moja. Kuna huyu ameshikwa anga yake sababu ya kukasirika, huyu ameshikwa anga yake sababu ya majibu alijibu, huyu ameshikwa anga yake sababu ya Haleluya. Mwingine ni tamaa, mwingine ni kubebana. Haleluya. Mwingine ni kiburi. Anga ishikwi kwa sehemu moja, anga inashikwa kwa sehemu nyingi, na ndiposa unaona tunapoingia katika operation ya roho tunafungulisha sehemu nyingi sana, tukivitaja na kuchoma na kuharibu, sababu katika hizo sehemu nyingi watu wamekamatwa. Kuna mwingine amekamatwa anga yake sababu ya pepo ambayo imemwataki mwili wake. Baada, unajua kuna watu wana sehemu ya wakipatwa na shida anajihurumia, akipatwa na kuumwa na tumbo anajihurumia kana kwamba amefiwa. Huruma zako sitaponya tumbo. Kuwa msujaa, muite Bwana, Bwana atakuponya na atakufungua. It's looking to set you free day and night. Lord is fighting your battle. At the end of the day, you need to come up with the testimony and you say, this is what the Lord has done in my life. Hello? Pray. In all things, pray. Mahitaji yako na ijulikane na Bwana. Haleluya. Kaa upande wa Bwana, omba, mshukuru. Wakati wa majaribu, kaa upande wa Bwana. Haleluya. Kuna watu wakati wa majaribu wanaondoka upande wa Bwana. Haleluya. Kuna wakati nilipatwa na jaribu kubwa sana la maisha, na iliponipata nikawa niko mpweke, Na mpaka kanisa likaniacha. Haleluya. Lakini nikasema, Bwana, kanisa limeniacha, marafiki wameniacha, la pia pesa simeniacha, pia pesa siliniacha. Sijui kama ushaiachwa na pesa. Pesa sikaniacha na nikakuwa na wakati mgumu sana, sababu ukiachwa na marafiki na uachwe na pesa, na zaidi ya yote uachwe na kanisa. Oh my God. Kanisa. Usikaange kanisani ukitegemea kanisa itakuwa msaada kwako. Tegemea Yesu atakuwa msaada kwako. Kanisa inaweza kukuacha. Naona kama hujashika. Usikuje kanisani sababu unataka kanisa lisimame na wewe siku zote. Kanisa linaweza kukuacha. Kaa na Yesu sababu hatakuacha usiku na mchana. Muheshimu yeye, muweke wakfu moyoni mwako, yeye hatakuacha. Kuna wakati kanisa iliniacha na kuna wakati pesa ziliniacha, nikakuwa nasionea fiu sasa. Nataka kukuambia hatari sana ni wakati chakula kiliniacha. Nakumbuka nilikuwa naingia hoteli Sahabi na ninajiitishia chakula na ninalipa, siulizi hela ngapi, nalipa tu, niko na hela. Sikuwahi uliza sahani ya chakula iko bei gani, lakini hela ziliniacha, na zaidi ya hela kuniacha, pesa sikaniacha, chakula ikaniacha. Najua maybe hujapitia hapo. Unajua unaweza kuachwa na pesa na chakula isikuache. Kuna majaribu kama haya. Unaachwa na hela na chakula inakuwa iko available. Cha mshangao ni kwamba ilifika mahali chumba kikaniacha. Na wakati huo nilikuwa naomba sana, na vile niliomba ndivyo ziliendelea kuniacha. Unajua ukiwa umeinuliwa na uanza kuona umeshuka, unajinyenyekesha sana kwa Mungu na unaanza kulilia Mungu sana. Haleluya. Lakini tabia yangu ya ukichwa ngumu haikuwa imemfurahisha Mungu. Na kwa hivyo sababu si kuwa nimebadilisha ukichwa ngumu, niliendelea kuomba na vitu ziliendelea kuniacha. Haleluya. Wakati kanisa iliniacha hata si kuona uchungu kama wakati pesa ziliniacha. Wakati pesa zilitoroka, basi sikujua kwamba chakula pia kitanitoroka. Chakula kikanitoroka. Na lakini nikabaki kwa nyumba bila chakula, lakini kwa muda mchache pia nyumba ilinitoroka. Nilikuja nikapata kufuri kubwa sana. Nashukuru Mungu sana sababu Maradrodi wamebarikiwa sana. Ikiwa unapitia wilderness, wanachangia pakubwa sana. Wakati nyumba iliniacha, nashukuru Mungu sababu kulikuwa na option moja tu kanisani, na nilikaa kanisani. Lakini kanisani nilikuwa na Yesu, nilikuwa na kanisani na nilikuwa na maji kwa mfereji. Si unaona sasa? Hii dunia kama unamwamini Mungu utaishiwa kabisa, lakini kama umwamini Mungu utaishiwa uende kaburini. Kuna mtu ashaiachwa hivyo, niliachwa, lakini kwa sababu hakuwa na Yesu aliamua kujinyonga, kwa hivyo akaenda jehanamu. Mimi nilifika hapo pa kujinyonga, lakini nikabaki na Yesu. Ambia jirani, baki na Yesu. Haleluya. Na niliendelea kumngoja Yesu, na Yesu alikuwa rafiki wa karibu. Na wakati nilifika chini kabisa, sina tumaini tena, alianza kuniongelesha kwa ndoto. Na ninafurahia sana sababu Yesu huongelesha mtu wakati ako jangwa. Pasta wako anaweza kushindwa kukuongelesha wakati uko jangwa na alemewe na wewe ama akuignore. Haleluya. Na iwe maybe ni makusudi ya Mungu ama pia ni kiburi cha pasta wako, lakini Yesu hatakuacha, atakuwa na wewe. Furahia. Nataka kukuambia kwamba kaa upande wa Kristo Yesu, atakuwa na wewe wakati wote. Jina la Bwana liinuliwe. Na atakupa neema, hata kama atakupa sahani ya chakula, atakupa neema ya kushinda njaa. Unajua watu wanapenda kupewa malipo haraka, lakini leo kuambia kuna neema inayopita malipo ya kitu. Kuna neema ya kukaa njaa. Halo? Maajabu ni kwamba, sikiza hii nikwambie, nimediscover by the grace of the Holy Spirit, hakuna neema ya kushiba, lakini kuna neema ya kukaa na njaa. Ukishiba, Titus, within some hours utasikia tumbo inaitisha tena.
Haina neema. Huwezi kula sasa useme nitawahi kula tena Sunday, niko na neema ya kukaa nimeshiba, na ukae umeshiba, utapata njaa mpaka utetemeke. Lakini unaweza sikia njaa leo, upewe neema ya njaa, ukae njaa mpaka Jumapili. Naona kama hamjaelewa. Hakuna neema ya shiba, lakini kuna neema ya kusurvive katika njaa. But there is no grace to survive in full stomach. Is that correct English? Hallelujah. Full stomach. Ati hiyo tumbo yako inakaanga wewe hata utoi pumzi na mifupa ni kama crocodile. Vile umeshiba. Hakuna neema kama hiyo. Lakini kuna neema ya kushinda njaa. Kristo alikufa ili tushinde. Sijui ikawa mema yako hapa katika ufalme na tutayapata na tutaongezewa na tutaendelea kuyapata, tutatajirika, tutapata vitu vyote nzuri na tutashibishiwa. Lakini sitaki kuahidi kwamba lazima upate. Nataka kuahidi lazima ushinde kuvingoja. Until the time of the Lord. You need to be very firm until the Lord aje akuinue. And I want to tell you, utakapokubali kuanza kutembea na Mungu ndipo utakubali kufahamu wema wa Mungu ni mwingi. Ni mwingi, lakini haujulikani na mtu ambaye hatakata kauli kutembea na yeye na kukaa upande wake. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka tusome kitabu cha mwisho. Thank you Lord. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 verse 9.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
na kwa nia ya kumkubali.
kwa nia. Nataka tusomewe na King James. Kwa nia ya kumkubali.
Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
Mawazo yote na fikira.
Ukimtafuta ataonekana nawe,
Ataonekana na wewe,
ukimwacha atakutupa milele.
atakutupa milele. Mungu huangalia nia sana, nia. Na ni vizuri mfahamu hili kwamba hutawahi mficha Mungu nia. Makusudio yako ya kuja kanisani Mungu anaijua. Pastor Peter hajui. Nia yako ya kuwa hapa Mungu anaijua. Haleluya. Na Mungu huangalia nia sana, makusudi ya kitendo hicho, makusudi ya jibu hilo umejibu, makusudi ya safari hiyo. Naomba King James tusomewe.
Second Chronicles 28 verse 9. And thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart
With a perfect heart, serve him with a perfect. This is David advising their son Solomon. And amwambia kwanza umjue, then umserve with a perfect
and with a willing mind.
and with a willing mind. Perfect and willing. Hallelujah.
For the Lord searcheth all hearts and understandeth all the imagination of the thoughts.
And Lord, search all heart and understanding all mind.
Verse 10.
You hear that? Understanding all mind. Your mind is known by God. It's known.
If thou seek him, he will be found of thee. But if thou forsake him, he will cast thee off forever.
Yeah. Yes. God knows your mind.
Amen.
God is aware that you are here for seeking or you are here for fun. Oh yes, people, they go to church for fun. Have nowhere to go. Yes. Yes. Hallelujah. But Lord, search heart, and God understand mind of men. Mawazo anayaelewa, anayafahamu vizuri.
Anajua nia yako ya kuwa hapa, anajua nia yako ya wokovu. Daudi akamuhusia mwanawe akamwambia, mjue Bwana Mungu wa baba yako. Na mimi nitakwambia mjue Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ana nia nzuri na wewe, ana mpango mzuri na wewe. Haleluya. Anasoma mawazo yako na dhamiri yako, anajua what you are going to do after this. Hallelujah. Before I preach, God was aware what I'm going to speak. And God intervened to make me to speak and the way anataka. Because he's aware for what I'm going to speak. God knows you. You can never and you can't hide God. Nashukuru Daudi anamwambia mwanawe kuwa na pure heart, moyo mweupe concerning God, na mawazo meupe concerning God. Anamhatarisha. Kwa nini anamwambia hivi? Kwa sababu Mungu huangalia moyo na mawazo. Haleluya. Rudi hapo tena Robert. Haleluya. Anamwambia jihadhari sana, na hii ndiyo kitu ambacho bado hatujaambiwa. Jihadhari sana, kwa sababu Mungu anajua mawazo. Mungu anajua ukibarikiwa utafanya nini. Mungu anajua ukifutwa utafanya nini. Mungu anajua ukikuwa divorced utafanya nini. Mungu anajua ukizaa utafanya nini. Mungu anajua ukimarry utafanya nini. God is aware for what you are going to do.
And thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father,
Know thou, anamhatarisha, jua ya kwamba
and serve him with a perfect heart
Perfect, umutumikie kwa moyo mkamilifu.
and with a willing mind.
Na sasa hiyo ndio inaniua. Willing mind, nia safi, nia iliyo na kusudi. Unajua kuna mtu alikuja kanisa was willing to come to church, na kuna mtu sasa sina pa kuenda, wacha tu niende. That is not willing. Kuna mtu tukitoa sadaka alikuwa anauliza, oh my God, I was prepared with my offering. I want to give my best. Willing giving. Willing giving. Make sure anything you do for the Lord, you do willingly. Hallelujah. The quality of worship comes from these two things, heart and mind. Quality of worship. Hallelujah. You can be in the church, you can attend, you can be a leader, you can show and show and show like you can. But God is looking for heart and mind. Repeat again there.
And serve him with a perfect heart and with a willing mind.
Perfect heart and with a willing mind. For what? Why?
For the Lord searcheth all hearts
For the Lord search all the heart. Mungu ukagua mioyo yote.
and understandeth all the imaginations
Na Mungu ufahamu mawazo ya kibinadamu yote.
of the thoughts.
Na dhamiri yake.
If you seek him, he will be found of thee.
Yeah. Ikiwa utamtafuta Bwana kwa nia na kwa moyo mkamilifu, atapatikana na wewe. Kila mtu hapa ana uwezo wa kufungulisha mlango wake kwa Mungu na ufunguke. Na kila mtu wako hapa ana uwezo wa kufunga mlango wake kwa Mungu hata akiwa kanisani na ufunguke. Usidanganywe na mtu hata pastor wako akupende namna gani. And you are not willing to serve God, you will close your doors. Naomba uketi. It is your choice to open your doors concerning God willingly. Your mind. You know why you are here. And don't come to the church for mission to see people, to see what they are doing, to see whatever. Come for the mission to serve God. You are God. You are God. Say, my God. Sema, Mungu wangu. You see, David anamwambia mwanae, be careful. Be careful. Huyu Mungu huwa anaangalia mawazo, huwa anaangalia moyo, na ukimuita na moyo mkamilifu huwa anapatikana, lakini ukimuita na moyo wa kona kona hapatikani. Pastor, nimeomba kwa siku nyingi, nimeombea hii jambo wala halijafua dafu. Kwa moyo gani? Kwa nia gani? Let us humble our heart like a children of the Lord. Let us humble our mind, humble our doing God is looking for heart. A pure heart and mind. Your plan, your pastor don't know, but your God knows. God is looking for your heart and your mind. Mungu anaangalia moyo na mawazo. Ako na wewe huno kwa huno, halali. Anakujua. Hata Pastor Peter akikuwekelea miguu na mikono, Mungu anakujua wewe ni nani. Anakujua. Anakujua. God is looking for your heart and God knows you. Kuna watu huamuka kuwa active kanisani wakati kwao kumeanza kukaa kani kama watu wanataka kukufa. Anakuwa kanisani active sana, wakati ataona wako combat, utakuwa unamuona fiu sasa church huwa ibada huwa, Bible study huwa, hallelujah. Saa zingine inakosa Bible study, unamuona huwa neno ikihubiriwa, sadaka hata hatoi, anakujanga late. Fiu sasa fua fua kama rege. You can chase your game like you want. Do it. Do it. In the book of Revelation chapter 22 and verse 10 to 12 say, the righteous continue to be righteous and the wicked continue to be wicked. I'm coming, I'm the Lord, and to pay each and everyone according to their action. There is payment. Tell your neighbor there is a payment. Na Daudi alijua mwanaye anaweza akakosa kujua Mungu. Kaona wacha nikueleze, huyu jamaa huwa anasungusha, anachunguzanga mawazo, anachunguzanga nia. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 kuanzia 10. So they gathered themselves together at Jerusalem, that one.
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa umiliki wa Asa.
Aha.
Wakamchinjia Bwana siku ile
Wakamchinjia Bwana usiku ule
katika nyara walizozileta
katika nyara walizokuwa wamezinyakua.
dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000.
Aha. Aha.
Akafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana,
Wakafanya agano. Hear this. Wakafanya agano. Kuna mahali unafika na Mungu unafanya agano. Kuna mahali unafika na God command unafanya agano na Bwana. God commanding sitoki. Yesu sikuachi. Yaani wakafika, yani wametoka kupiga vita wakapewa ushindi, wakakuja na nyara, wakamtolea Bwana sadaka, wakafanya agano
ya kuwa watamtafuta Bwana
ya kuwa siku zote watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao
Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote
kwa mioyo yao yote. Usikawahi thubutu kutafuta Mungu kwa tu mwili wako, ni kwa nia ya moyo wao wote.
na kwa roho zao zote.
Na kwa roho zao zote. Haleluya. Wakaweka agano. Unajua katika kitabu cha Yona 2 pale chini, baada ya hao watu kutupa Yona katika maji na bahari ikatulia, waliogopa wakamtolea Bwana sadaka wakitetemeka. Kuweka agano. Yaani Mungu unafika mahali na Mungu unamwambia Unafika mahali na bibi unamwambia Mungu, kuanzia sasa kuna kitu nataka kuambia, sikuachi. Ihiko nĩ cierũhagio nĩkĩ mwangũrĩra maitho ona wendo nĩ werũhagio. Na pia kuna mahali utafika na yeye kulingana vile muono wa Mungu, hatuwezi kaa tena. Muigai araugire atĩrĩ, matua mangĩ matuagwo, ndũkanarie ndeto cia mũndũ ũtamenyete kĩrĩa agereire. Na hiyo sasa ni Kiswahili. Matua mangĩ. And let me tell you, my friend, before you speak anybody life, think twice. Think twice. You are not here to keep anyone life, and your blood cannot save anyone. Leave people in the hands of the Lord. Hallelujah. Before you speak somebody's, understand their heart is too bleeding.
Pleading day and night. Hallelujah. And let me tell you, my friend, as I finish, I want to tell you, serve God with a clean heart, clean mind, clean conscience, dhamiri safi. If it is God, make sure it's God. If it is not God, don't hide. The man called Joshua reached at that area and said to Israel, "Me, I and my house, I stand today before you, I will serve my God." I don't know about you. Matua, uga matua, maumaga kuri mwene. Right now we are full in the church, but our desire is totally different. And nobody is there to cast your desire. Nobody is there to speak about you. No, it is you and God. You are here for your God. No, I have no authority for that. I'm here to preach for you. If you hear good to the Lord, you come to the Lord. I can't force you. Hallelujah. Matua, kauli.